السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أخوكم عمر محمد حسين، ممثل جمهورية مصر العربية. أهم حاجة فلوس، ها؟ ممثل جمهورية مصر العربية في مسابقة إفريقيا الكبرى للقرآن الكريم، وبفضل الله حصلت على المركز الأول، والآن استلمت الجائزة المالية من هذا البنك الطيب المبارك. بارك الله فيكم وجزاكم عنا خير الجزاء. لازم 10,000 دولار. جزاكم الله خيرا.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa majina naitwa Abdurrahim Abubakar Masoud, ni mshiriki ambaye nimeshiriki katika mashindano makubwa zaidi Afrika kwa nchi ya Tanzania kupitia taasisi ya AlhikmaFoundation, na nashukuru benki ya PBZ wameahidi na wametimiza. Alhamdulillah, nimepata nafasi ya tatu. Namshukuru Allah na furaha sana kwa kunipa nafasi hii. Naeleza vijana wenzangu na ninawahasa wajitahidi kuhifadhi Qur'ani, wasome dini, kwa sababu Qur'ani itaokoa hapa duniani na kesho akhera.
Assalamu alaikum. Kwa jina naitwa Bakari Juma Hamad, ni mwakilishi wa Tanzania Bara katika mashindano ya jana yalifanyika pale uwanja wa Uhuru ya AlhikmaFoundation. Namshukuru sana Allah, nimefanikiwa kupata nafasi ya 5, lakini pia nilifanikiwa kuahidiwa zawadi ya 4,063,000. Nafurahi sana nimepokea zawadi yangu, na Allah alipe sana kila la khairi, wameahidi na pia wametekeleza.
Jina langu ni Muhammad Ahmad Muhammad Muhiddin kutoka Kenya. Nimeshiriki katika mashindano ya Al-Hikma Tanzania jana na alhamdulillah nimepata nafasi ya nambari 4. Vijana wenzangu wahifadhi Qur'an, inshallah watapata thawabu mbele za Allah.
Alhamdulillah wasalaatu wasalaamu ala rasulillah wa ma bikum min ni'matin fa min Allah. Gannaaw bañ sant Yàlla julli si yonent bi, ñu ngi sant waa Tanzanie, di sant waa muassasa bi, muassasu Al Hikma, di leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen yokkute xissan wa maanan. Di wax ne macha Allah ñu ngi kontaan di am mbégte si musaabaqa bi, concours bi nga xamante ni wax dëgg Yàlla si ak si taxawaay nga xam ne moom lañ taxaw si concours ak yitte ji nga xamante ne moom lañ jox alquran ak akiir gi nga xamante ne moom la ñuy akiir. Démb sooy seetaan fee concours ba, wax dëgg Yàlla mbooloo moo fa teew démb, da nga xam ne waa Tanzanie kenn meluñ ñoom si alquran, nañ bëggee alquran mbooloo mu bari moom wax dëgg Yàlla man maa ngi soo gis mbooloo mu bari noonu. Ñu ngi sant Yàlla lu bëree bëri bëri, di wax ne macha Allah jaayise bi am na solo trop, jot nañ si macha Allah. Ñu ngi leen ñaanal Yàlla, Yàlla defal leen yokkute zahiran baatinan. Jërë ngeen jëf, jërëjëf, macha Allah, alhamdulilah.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kwa niaba ya uongozi wa PBZ, leo hii tuko hapa katika tawi la PBZ Lumumba kwa ajili ya kukabidhi zawadi zetu kwa washindi wa mashindano ya Tahfidhu Quran kwa mwaka 2023. Ni rai yangu kwamba wazazi wajitahidi kuwalea watoto wao katika mazingira ya dini ili wahifadhi Quran. Na kama tunavyojua kwa sasa hivi kwamba dunia imeharibika, kwa kitu kitakachowalinda watoto wetu, ndugu zetu, vijana wetu na sisi wenyewe ni Quran. Quran ni kwa ajili ya kuangaza maisha baadaye. Kutokana na hali ya usalama, hawa vijana tumewashauri wafungue account ili pesa zao waweze kuweka kwenye account zao, na alhamdulillah tumefanya hivyo, wote wamefungua account na pesa zimewekwa kwenye account, na itakuwa ni vizuri manake watakuwa hawatumii pesa ovyo. Pesa watakuwa wanatumia kadri matumizi yanavyohitajika. Watakuwa wanakuja bank kutoa pesa, na vivyo watawezeshwa na ATM card. Tuna ATM card za Umoja Switch na ATM card za Visa ambazo mteja anaweza kutumia popote pale ndani ya Tanzania na Visa nje ya Tanzania.
Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man walah, amma ba'd. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ni mimi Abdul Hakim Muhammad Ahmed Al-Ahdal, mwakilishi wa taasisi ya AlhikmaFoundation. Leo tumekusanyika hapa na hawa washindi katika mashindano makubwa kabisa zaidi ya Afrika walioshinda jana mwaka huu 2023. Mdhamini mkuu alikuwa ni PBZ Islamic Banking, na leo wamekabidhiwa pesa zao kama vile tulivyoahidi jana kwenye mashindano. Nichukue fursa hii kuwaasa ndugu zangu Waislamu na vijana wa Kiislamu Watu watumie muda wao kusoma Qur'an na kuijua dini yao. Hii na haya ndio matunda ya Qur'an. Na pia nichukue fursa hii tena mara ya pili ni kuishukuru na kuipongeza PBZ Islamic Banking kwa kuwa wadhamini wakubwa katika mashindano haya. Wajazakumullahu khaira wa sallallahu wa baraka ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Kishki TV, nuru ya dini yako.